Umeona namna ambavyo game ilivyokuwa ngumu. Wao tumepossess kipindi cha kwanza, tumeweza kutawala mchezo, tumedominate vya kutosha. Nafasi nne tumetengeneza na wao moja, tumetumia vizuri. Goli la Chasambi amefunga goli bora sana kwenye drivers ya pesi ya juu, one third ya uwanja. Wao alikuwa vizuri sana leo, ingawa tulikuwa na nafasi zaidi ya tatu ambazo tungeweza kuzitumia vyema, tungeweza kufunga. Edwin Charles Barua bado mguu wake wa kushoto na mhukumu. Anapopata mpira kwenye eneo la kulia hawezi kupiga kwa attempt kwa kulia, lazima ageuke kwa kushoto. Wakati yeye anageuka tayari opponent anakuja tayari haraka kuweza kumark na kumnyang'anya mpira. Alikuwa na nafasi leo ya kufunga magoli zaidi ya mawili lakini ameshindwa kufanya hivyo. Eneo la kiungo cha katikati Mzamiru Yassin pamoja na Bakari Sali wamecheza vizuri, lakini kipindi cha pili walikatika kabisa mpaka katikati kuna shimo, kuna open space kubwa ambao iliwafanya Kagera kuweza kudominate mpira kwa kipindi cha pili, wakapeleka mashambulizi kwenye eneo letu na hatimaye wakaweza kupata goli la kusawazisha. Ni poor marking tu ambayo imesababisha tuweze kuondoka na alama moja katika uwanja huu. Otherwise kuna good marking hasa kwenye mstari wa mwisho wa uzuiaji, manake kwenye pesi ya kushoto ambako ndiko kosi ikotoka na centralization, manake center back wawili Kede Wilson Juma pamoja na Shema Maoni Fondo, manake leo tuko tunaweza kuondoka hapa na goli 1-0, manake tumeshinda. Poor marking ndio ilipelekea mpaka delayment ikatokea, tukaweza kuadhibiwa kwenye eneo ile la mwisho la uzuiaji. Lakini nizungumzie Fred Michael Coban, kapata nafasi tatu leo, kashindwa kufunga zote. Baadaye kama nilivyowaambia, hawa Kagera Sugar ni wazuri sana kwenye kuzuia defensive, kwenye transition phase to defensive. Wanaofuata transition to defensive wanakuwa more compact kwenye eneo lao la nyuma. Wengi wanarudi nyuma kucheza karibia 8 mpaka 9 nyuma ya mpira. Katikati wanakuacha utawale mpira wao nyuma eneo lao, na maana ya kwenye box hawakuruhusu ufike. Ndicho ambacho tutakifanya kwa mchezo huu. Kwa press washambuliaji wa Simba, manake Michael Fred Coban pamoja na Chasambi pamoja na Edwin Barua walishindwa kulisogelea lango kwa sababu walikuwa wanapelekwa nyuma, wanalazimishwa kulikimbia lango. Ni mfumo ndio ambao ulikuwa unawalazimisha kwao. Kwa hiyo niseme kwamba tumepoteza mchezo, very sad kwetu, ni game mbaya na ni matokeo mabaya kwa sababu tutarajia tutashinda, na unapopoteza mchezo kumbuka kwamba Azam hatuzidi point, unaelewa? Tutarajia leo tushinde ili tujihakikishie nafasi bora au na nzuri kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo binafsi niseme jihadi bado inaendelea, bado michezo minne. Tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji, kesho sisi tunaondoka, Alhamisi tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Ni lazima tushinde. Hatuwezi kumaliza vyema nafasi ya pili kama michezo inayobakia tunapoteza.
Okay, tuzungumzie Kobran, Barua na Chasambi. Barua na Chasambi wameonekana kuwa nyuma sana na kumwacha Kobran apambane peke yake, kitu ambacho kimempelekea kukosa nafasi nyingi sana ambazo alikuwa anazipata. Hii unadhani ni kwa nini?
Mfumo ambao mwalimu ameutumia mwalimu Juma Mgunda wa 4-2-3-1, maana yake 4-2-3-1, kwanza na viungo wakabaji wawili na pivot kwa eneo la katikati, Mzamiru Yassin pamoja na Baba Karisali, mtu wa mwisho alikuwa Michael Fred Coban kwenye eneo la nyuma. Very sad, nyuma yake akawa anacheza Kanuti. Kanuti ndio anacheza namba 10. Sasa Kanuti timu kikabwa huwa sio namba 10 tena, anajua kuwa kiungo mkabaji. Most of time anacheza defensive, anacheza deep line, anacheza chini zaidi, hachezi juu. Unapokuwa playmaker, wewe ndio mchezeshaji wa timu, lazima ujifunze kulisogelea lango. Ukijifunza kusogelea lango ndio unakuwa hatari zaidi, kwa sababu ukilisogelea lango ndio ambako macho yako ataamua upeleke mpira kwenye pesi ya kushoto au pesi ya kulia au uattempt mwenyewe na ufunge. Lakini leo unaona Sadio Kanouté alikuwa alisogelea lango, alikuwa anacheza deep, anacheza chini zaidi, defensive zaidi, na kati amesahau kama yeye ni namba 10 playmaker. Ndio maana timu ikawa haichezi, inategemea tu wings wa kuchezesha, manake winga ya kulia ambao Edwin Charles Barua au winga ya kushoto Ladack Chasambi ndio waweze kuwa kama drivers, manake kupeleka mashambulizi mbele na kutengeneza nafasi. Otherwise katikati centralization area huwezi kupata playmaker ambaye ni kiungo mshambuliaji wa kutengeneza nafasi. Hicho ndicho ambacho kimetukosti sisi na hatimaye tukashindwa kutengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la boxi la Kagera Sugar, na hatimaye Michael Fred Coban akipata mpira anakuwa peke yake, hana mtu wa kumpa. Anafanyaje? Wanaomaki ni watu watatu mpaka wanne, matokeo yake wanafanya blocks, wanaondoa mpira.
Imekuwa kawaida kutoka kwenye uwanja huu mkiwa namna hii, imekuwa ni mwendelezo sasa.
Mmeridhika na hiki?
Hapana, tutakwenda kutafuta mtibabu sahihi wa kuweza kupambana na Kagera. Kagera Sugar amekuwa timu ngumu once anakutana na Simba, matokeo yanakuwa ni magumu. Ingawa matokeo mechi ya kwanza tulishinda bao 3, mechi hii ya pili tumetoa draw, lakini kila mwaka au kila msimu wamekuwa ni watu ambao wanatunyang'anya alama. Kwa hiyo mwalimu ameona, benchi la ufundi limeona, mwalimu Gunda ameona, pia na management imeona. Nadhani msimu unaokuja tutapata mtibabu sahihi, wale tukija Kagera tupate matokeo.